CCM kama ukoo wa panya. CCM sio ukoo wa panya, CCM ni ukoo wa kambale. Baba ana ndevu, mama ana ndevu, mtoto ana ndevu, kila mtu ana cha kumwambia mwenzie. Ndio maana tunabinuliwa tu kama chapati. Ndio CCM. Alafu hili jimbo ni la waziri, aibu sana. Jimbo la waziri lina shule. Shule ina wanafunzi 1914. Alafu ina madaraja 9, madarasa 9. Wale wanafunzi wanakaaje pale? Alafu wakikaa pale bungeni, hajali ya wananchi. Yaani ile shule wale wanafunzi 1914 walifaa wawe na madarasa machache sana 43. Lakini sasa hivi mna upungufu wa madarasa 34, alafu unakutana na mtu anaimba CCM oye. Aibu. Mimi nimefika Tambani kwa kupitia uchochoro. Nafika nakutana na kero ya darasa, madarasa. Alafu mna mbunge ni waziri. Aibu. Nimekuja nimeuliza hivi, nikiumwa bahati mbaya hapa mimi ninaenda kutibiwa wapi? Zahanati imejengwa iko kama inakuwa gofu, haifunguliwi. Yaani nyinyi Temeke isingekuwa na hospitali na Ilala, nyinyi mngekufa. Aibu. Alafu mna mbunge eti afu waziri. Wanatamani, sijui kama mnasikia uchungu ninaousikia. Uko kwenye nchi yako, sehemu ambalo Mwarabu, shamba la Mwarabu limeuzwa milioni 80. Mwenyekiti wako wa kijiji kapiga hela yote, alafu maendeleo ya kijiji hayaonekani, na kuna mwanakijiji mmoja ambaye hata mimi hajaiona anaimba CCM oye. Aibu, aibu kubwa sana. Wanatamani, mimi nimekuja Tambani leo tu nimepata matatizo mengi hapa, mengi sana ya kusikitisha. Nikajiuliza maswali, nikasema sisi wenyewe ndio tuliamua haya yatufike, kwa sababu tungefanya maamuzi sahihi 2020 leo tusingekuwepo hapa. Leo tuna maisha magumu kwa sababu ya CCM. Leo tuna maisha magumu sana. Watu hapa mna watoto wenu mnapeleka shuleni, lakini kama shule kama upatu, shule zetu zilizokuwa tunakusanya upatu. Mama, leo tumeambiwa tuende na 500 ya mwalimu wa tuition. Mama, tumeambiwa tupeleke hela ya chakula, alafu huko wanaimba elimu bure, elimu bure. Alafu bado mtu anaikumbatia CCM. Unaikumbatia CCM hapa kuna wakina mama mlali makwenu nyinyi, mnarudi makwenu saa 7 usiku. Maana kuna mtu amekukopesha mkopo ukausha damu, huna hela ya kulipa, biashara haziendi. Yaani kwa biashara yako unamkimbia TRA, nyumbani kwako unakimbia anayekudai. Unakuwa kama popo ulali. Unaenda nyumbani kwako saa 7 usiku, saa 11 umetoka. Ndio maisha yako. Alafu ikija ile mikopo ya halmashauri, diwani wako huyu hapa anaunda kikundi cha watu wake, anawapa hela, anakusahau wewe Mtanzania wa kawaida ambaye ile mikopo ikiwa inaenda kukunufaisha. Alafu bado unaikumbatia CCM. Wanatamani ifike mahali, hebu tuamke, tujue kabisa ile dubwana CCM limeshindwa kutuongoza, na huu ujumbe umfikie Ulega, ajue kwamba mimi mwenezi wa ACT Wazalendo namwambia afunge virago. Mkuranga sio ya kwake tena, watu wamemchoka. Hawawezi watu kuteseka kiasi hiki, alafu anatamba yeye ni waziri. Waziri, watu wako wanateseka. Yaani waziri leo hii jimboni kwako hakuna barabara, hakuna umeme, watu wanalia kila kitu. Afunge virago, ni wakati wa kuondoka.